Amani pekee ndio itakayoleta maendeleo. Tukiwa hatuna amani, hatuwezi kufanya chochote. Tukiwa hatuna amani, hatuwezi hata kuabudu. Tukiwa hatuna amani, hatuwezi kwenda kilimo. Tukiwa hatuna amani, hatuwezi hata kufuga mifugo yetu. Amani ndio pekee ya kuilinda, tuendelee kuilinda kwa gharama yoyote. Na ikitokea kuna mtu mmoja anataka kutugawanya, tusikubali, tukatae, kwa sababu gharama ya kurudisha amani iliyopotea ni kubwa sana. Leo nchi zilizotuzunguka nyingi zimepata changamoto ya kupoteza amani, mpaka leo wameshindwa kunyanyuka. Wachungaji mnajua, mashehe mnajua, lakini kazi hiyo mashehe na machungaji mnaifanya vizuri, mnaliombea taifa, hamjachoka. Naomba tuwapigie makofi sana viongozi wetu wa dini. Sisi wanasiasa tusifike mahali tukawafanya hawa viongozi wa dini eti waingie kwenye mchezo wa kisiasa. Siasa na dini ni kweli unaweza kusema vinaenda pamoja, sawa, kwa sababu watu wote walioko kwenye siasa wana imani za dini. Lakini ndio maana ukitaka kufanya siasa kama wewe ni kiongozi wa dini, unaondoka unakuja kufanya siasa moja kwa moja. Lakini ukiamua kubaki kwenye mimbari, ukiamua kubaki kwenye madhabahu, baki kwenye madhabahu, kwa sababu wewe kiongozi wa dini, wewe kazi yako ni kuwahangaikia watu roho zao. Ukichanganya mambo utawajeruhi waumini, hawatamfuata Mungu, hawa watafuata mambo ya Kaisari. Kweli si kweli jamaa? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba viongozi wa dini, sisi wanasiasa tusiwachanganye. Viongozi wa siasa tukikosea, wa kutuonya ni viongozi wa dini. Kama na wao wako ndani ya siasa, ni lini watatuonya sisi? Tusikubali Watanzania. Kumeanza kutokea dalili ya baadhi ya wanasiasa kutumia vibaya viongozi wetu wa dini. Jambo hili ni hatari sana. Sisi tumeweza toka Mwalimu Nyerere amelienzi taifa hili kwa kuweka amani, kwa kuwafanya kila mtu aabudu kama anavyotaka, kila mtu aendelee kuabudu. Nchi hii haina dini, lakini watu wake wana dini. Uhuru wa kuabudu uendelee kuachwa, watu waabudu, waendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu roho yako inazungumza na Mungu na haiongei kisiasa. Kweli si kweli? Piga makofi mengi kama umenielewa. Hivyo hivyo ilivyo. Ndio maana leo Mheshimiwa Rais kaamua kuja kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais ameamua kutumia bandari ya Dar es Salaam kama kivutio cha kuleta mapato mengi ya serikali. Mimi nimekuwa mjumbe kama nilivyowaambia, kwa miaka mitatu nimekuwa mjumbe wa kamati ya miundombinu. Mimi nimekuwa tunashauriana na wenzangu kuhakikisha kwamba wenzetu wa bandari wanaongeza tija kwenye bandari yetu. Lakini tumekuwa tukisuasua sana, tumeenda taratibu mno, mpaka kuna baadhi ya wateja walikuwa wameacha kuleta mizigo yao kupitia bandari ya Dar es Salaam. Wakaanza wengine wanaenda Mombasa, wengine wanaenda Beira, wengine wanaenda Durban kule South Africa. Wanaenda kwa sababu wanaenda kushushiwa mizigo haraka, gharama ni ndogo na vitu kama hivyo. Leo bandari ya Dar es Salaam pale mtu anakuja kushusha, ameleta meli imepaki pembeni, inasubiria muda wa kushusha, inasubiri siku 5 mpaka siku 7. Siku moja meli kusubiri inatozwa dola 25,000. Dola 25,000 ni sawa na milioni 58 mpaka 60 ya Kitanzania. Kwa hiyo kwa siku 7 huyu mtu anatoa mahela mangapi? Maana yake ni gharama kubwa. Maana yake nini? Zile bidhaa ambazo ziko ndani ya mzigo zinakuwa zimechelewa, zimetozwa bei kubwa, zitamletea gharama mlaji. Mlaji mpaka huko Misughaa ataongezewa bidhaa, ndio unasikia mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei kwa sababu mtu kutoka yule anayeleta bidhaa ameongezewa matozo mengi yanayomfanya aje afidie kwa mwananchi ambaye ni mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tusipoangalia, hasara ya kwanza ni hiyo gharama. Hasara ya pili, huyo akishusha akichelewa ametozwa, ataondoka, hataleta meli tena hapa kwetu. Ndio maana tukaja na mpango wa kuhakikisha kwamba tunaiboresha bandari ya Dar es Salaam ili tuweze kupata mizigo mingi, ili iongeze pato la taifa. Hivi tunavyoongea kati ya nyinyi na mimi, tunakusanya karibia trilioni 1 milioni 300 kwa mwezi.
Lakini tunatumia bilioni 800 zinatumika, zinabaki kama bilioni 500 tu ndio zinatumika kwa matumizi mengine. Maana yake tunaendesha kwa hasara. Lakini pato la taifa la ushuru wa forodha kupitia bandari, kupitia TRA tunakusanya trilioni 7 kwa mwaka, trilioni 7 ambayo ndio nafuu. Lakini bajeti yetu sisi ya Tanzania ni trilioni 44. Maana yake bado parefu sana, bado parefu. Kwa hiyo tukitumia vizuri bandari ya Dar es Salaam itatusaidia kuweza kubadilisha maisha yetu na kuongeza mapato ya nchi yetu. Ndio maana Mheshimiwa Rais alivyoenda kwenye maonyesho ya Dubai mwaka jana, akakutana na wawekezaji wakakubali kuja kuwekeza katika nchi yetu. Tukawekeana makubaliano kati ya nchi mbili, Dubai na Tanzania. Ndio tukaamua sisi kama wabunge, tukaletewa bungeni, tukaona inatija, tukapitisha ili waendelee na utaratibu mwingine. Utaratibu mwingine tulichojiridhisha kimoja cha kwanza, akatuambia sasa meli itakuwa inashuka ndani ya siku 2, na meli ikija inashuka inaondoka zake ilikotoka. Maana yake itapunguza gharama ya kutozwa, ya kubaki faini kama ya kubaki pale nje. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tukaambiwa kwamba tutaongeza trilioni kutoka trilioni 7 tutapata trilioni 26. Kutoka trilioni 7 kwenda trilioni 26 mapato yataongezeka kupitia bandari yetu. Ukipiga hesabu kwenye bajeti yetu ambayo ni trilioni 44, tutakuwa tumesha cover ile bajeti kwa asilimia 62. Kwa bandari peke yake watakuwa wameshaiondoa ile bajeti ambayo tunaitafuta. Kwa maana yake hatutaenda kukopa tena nje, hatutaenda tena kuomba misaada nje, tutajitegemea wenyewe. Kama kipindi hichi tu tunaokota trilioni 7, tunajengea madarasa huku, tunaanza kuweka lami, tunawekewa umeme. Hivi tukipata trilioni 26 huku Sakaa zitakuwa mpaka Maulaya. Kweli si kweli jamani? Kwa hiyo maana yake serikali iko kazini kuhakikisha kwamba inaongeza tija. Kwa hiyo nimekuja hapa kuhakikishia kwamba tunakwenda kuboresha bandari ya Dar es Salaam ili waletee tija wa Tanzania wote. Kuna hoja imeibuka kwamba mama ameuza nchi, watu wanasema mama ameuza bandari. Naomba niwaambie, bandari ya Dar es Salaam kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2004 ya kuanzishwa mamlaka ya bandari Tanzania, bandari itakuwa iko chini ya mamlaka ya bandari Tanzania, hakuna vinginevyo. Yule anakuja kama mpangaji. Ni kama ambavyo wewe una nyumba yako umejenga. Ukijenga nyumba ukimweka mpangaji, unakuwa umemuuzia au umempangisha? Umejenga frame kama hiyo. Ukimpangisha mtu frame moja, anakulipa kodi, amenunua au amekupangisha? Maana yake nini? Unapata kodi pale. Kwa hiyo nimekuja kuambia hayo mnayoyasikia ni upotoshaji. Kama nilivyoambiwa, wamekosa hoja, wanatafuta vioja ili wafanikiwe hoja yao. Naomba niwaambie hawataweza kufanya lolote kwa sababu nchi yetu Tanzania ni nchi moja, nchi inayojali watu wake, na rais wetu Mama Samia amedhamiria kutuwekea mazingira mazuri.
Bandari hiyo tunasema ndio kitovu cha nchi hii. Kweli kweli ni kitovu cha nchi hii. Lakini baadhi ya watu wamekuja kutueleza vibaya, tukashindwa kuelewa. Tukaambiwa kwamba bandari inauzwa Omani. Kwa maelekezo ulieleza sasa hivi nakubaliana naye. Naamini kwamba wewe huwezi ukatuambia uongo sisi wananchi wako. Ni lazima uongee ukweli. So natupa hilo kwamba ilikuwa ni uongo.